For example, paralegal training.
Kwa mara ya kwanza tangu bunge la 11 kuchaguliwa, Wakenya katika maeneo bunge wamepata fursa ya kuzungumza kwa kuwaorodhesha kulingana na mtazamo wao.
But we are asking for
Kupitia utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrack na kuangazia maeneo bunge yote 290, Wakenya walitakiwa kuwaweka wabunge katika mizani. Waliulizwa kati ya alama 1 hadi 10 ungemtuza mbunge wako ngapi?
For us money. Sawa sawa.
Swali hilo lilirejesha matokeo haya. Mbunge wa Emuhaya Wilbur Ottichilo aliwaongoza wenzake kwa kuzoa asilimia 79.9 katika eneo bunge lake. Alifuatiliwa kwa karibu na mbunge wa Sirisia John Waluke ambaye alipata asilimia 79.8. Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase ambaye ndiye mbunge mwanamke pekee kati ya 10 bora anaichukua nafasi ya tatu kwa asilimia 79.6. Kimani Ichung'wah wa Kikuyu anaibuka wa nne kwa kuzoa asilimia 79.4. Mbunge wa Embakasi Mashariki John Ogutu aliorodheshwa wa mwisho kwa kuzoa asilimia 41.5 ya uungwaji mkono wa wakazi wa eneo bunge lake.
Sana wameconcentrate areas za towns, na wengine wetu kura yetu mingi iko nje ya town.
I think rating hiyo si mbaya kwa sababu ukiangalia constituency yangu maneno nimefanya mingi sana, na hiyo ni kwa sababu pengine nashirikiana na county government na national government na wananchi.
From Gatundu North, nobody appears to know who gave me 61%. Nobody appears to know who gave whatever percentage for members of parliament.
Kwa wanaopinga utafiti huo, mbinu zilizotumiwa kuwaorodhesha hazikutoa taswira kamili ya hali ya mambo yalivyo.
Kwa wale watu wamefanya statistics, huwezi sample mimi mjumbe mwenye nimemaliza tu miaka 2 na mjumbe mwenye amemaliza term 4. Hiyo ni huwezi compare. So angekuwa na rankings ya wajumbe ya first term muhimu sana, na wajumbe ya term 2 na mjumbe ya term 3 na 4. Kwa sababu ukikaa bunge mwa term 4 lazima kuna impression umefanya hiyo mwaka yote, unless wewe ni bure kabisa.
Did they look at what we are doing in parliament to oversee? Did they look at the time that I have intervened in the parliament, the National Assembly, or outside National Assembly to oversee utilization of public funds? The other law they could talk about is legislation. Did they look at how many times I have participated in the making of laws?
Utafiti huo uliwahusisha Wakenya 29,000 huku angalau Wakenya 100 katika kila eneo bunge wakihojiwa. Kennedy Mureithi, QTV.